Nilipopata neema ya kumjua Yesu, cha kwanza nilichoshughulika nacho na cha kwanza Mungu anachotaka kushughulika nacho, anagairi kwa ajili ya tamko ambalo tayari lilikwisha kutoka kwenye kinywa chake, alafu anakupa maarifa sasa ya kuyafuatilia matamko ya chini. Kama kuna wachawi waliotamka neno kwa ajili yako wakati ule ulijaokoka, tamko lao lilikuwa na nguvu dhidi yako, lakini maadamu umempa Yesu maisha, sasa lile tamko linanyimwa, linafishwa, halina tena nguvu kwa ajili ya kuleta shida kwenye maisha yako. Sasa tunapoomba kwa namna hiyo, haya tukiyajua, unaanza kuona faida, unaanza kuona faida, unaanza kuona matokeo, unaanza kuona mabadiliko, unaanza kuona mahali ulipokuwa umekataliwa unaanza kukubalika, unaanza kuona vitu ambavyo ulikuwa unavifanya haviendi vinaanza kusogea hatua, unaanza kuona kazini ambako ulikuwa unapaswa uongezewe cheo, sasa unaongezewa cheo. Ulichukua muda mrefu kukaa hapo kwa sababu ya aina ya tamko ambalo ulikuwa limesimama nawe katika ulimwengu wa roho. Ni kweli unastahili kuwa na hicho cheo, ni kweli PhD yako, masters yako, uprofesa wako unakuruhusu kusimama ile kwenye nafasi, lakini maadamu kuna tamko nyuma yako,